Leo kwenye Ongeza Bando, kama utatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, tumeshare na wewe kipeperushi chetu pale, tukakupa taarifa kwamba leo hii, na hata jana tuliongea hapa kwamba leo hii tutakuwa na Dr. Moiz Adamji. Yeye ni daktari kabisa wa binadamu, lakini amejikita kwenye masuala ya magonjwa ya dharura, lakini anakabiliwa na changamoto ambayo atakwenda kuisema yeye mwenyewe hapa ya mtoto wake ambaye anaugua magonjwa ambayo ndio yanaitwa magonjwa adimu.
Magonjwa adimu.
Sasa kutokana na hii changamoto ya mtoto na anavyopitia kwa wakati huu, amejikuta sasa akiwa mhamasishaji wa haya magonjwa ambayo ni adimu. Sasa tulikuwa tunaulizana jana hapa mimi na Yusta na Asha, hivi ukisikia magonjwa adimu wewe unakuwa unaelewa nini? Sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu yuko hapa atatuelimisha. Kumbuka msikilizaji kwamba unapambana, unatoka, unafanya hiki, unafanya kile, lakini kwa sababu ya afya ulionayo. Na ndio maana wanasema msingi wako wa wewe kufanikiwa, cha kwanza ni afya. Na wengi tu tukishasikia masuala ya afya tunapuuzia, tunaona ni mzima. Wakati kumbe ukisikiliza utapata elimu pale, utajua kama ni kujikinga ama kama ni kujilinda ama kama ni kuchukua tahadhari ili uweze kupona, uendelee kufanya ingia toka zako kama kawaida. Kwa hiyo Dr. Moiz Adamji, karibu sana Mamamia ya EastAfricaRadio.
Asante sana, nashukuru.
Pole kwa kuuguza.
Asante sana.
Lakini mnaendeleaje kwa ujumla?
Tunaendelea vizuri tu, Mungu yupo na anatupatia nguvu ya kuendelea na maisha yetu. Yeah.
Kwa muda gani mtoto amekuwa akisumbuliwa?
Sasa hivi ana miaka 1 na miezi 5. So tangu alizaliwa, baada ya kuzaliwa kama miezi 6 hivi tukagundua kwamba amelegea vile, na tukafanya vipimo tukagundua kwamba ana gonjwa adhimu, tuseme gonjwa nadra, na hiyo inasababishwa na tatizo kwenye vinasaba yake. So vinasaba ndio ina tatizo.
Sawa sawa.
Kabla ya kuelezea zaidi, nataka niongee kuhusu, kwa sababu kipindi kinaongea kuhusu magonjwa adhimu,
Adimu.
na hivi mimi nitasema gonjwa nadra sababu hatuoni mara kwa mara, ndio maana ni adhimu.
Okay.
Ni kiasi cha wagonjwa ni ndogo, wachache, na tunawadharau sana.
Wachache.
Hata kama madaktari mara nyingi tunatibu malaria, dengi na wagonjwa wengine kwa sababu wanakuja kwa wingi, lakini sisi kwa wagonjwa adimu tunawadharau sana.
Kwa wingi.
So tuanze kwanza, wagonjwa adimu ni kama idadi ni ndogo, wagonjwa hawa ni gonjwa nadra. Nyingine ni kwamba inasababishwa na aina tofauti tofauti, lakini leo mimi nataka niongee kuhusu tatizo inahusiana na vinasaba.
Okay.
So kuna aina tofauti tofauti. Kuna aina ya wagonjwa ambapo ni kama ya saratani. Kuna wagonjwa wengine inasababishwa na metabolic problems, zingine zinasababishwa na pia tuseme immunity ya binadamu, kinga ya binadamu.
Kinga.
Lakini mimi sasa hivi leo nataka niongee kuhusu tatizo ambapo inahusiana na vinasaba.
Sawa sawa. Vinasaba.
Sasa kwanza, vinasaba ni nini? Vinasaba ni kama identity au tuseme kitambulisho cha mtu. Kila kitu ya mtu ipo kwenye vinasaba yako. Yaani jinsi macho itakuwa, pua itakuwa, nywele itakuwa, ndio hiyo ndio vinasaba. Vinasaba tunaweza kusema kwamba inaunganishwa na vipande ndogo ndogo tunaita ni gene. Na hizi gene ina vipande viwili, moja inatoka kwa baba na mwingine inatoka kwa mama.
Kwa mama.
So sometimes hiyo kipande kinaharibika. So kama kuna let's say kutoka baba imeharibika na kutoka mama imeharibika, itapata kwa mtoto na huyu mtoto atakuwa mgonjwa. Na haya mgonjwa inakuwa ugonjwa wa kigenetic kwa lugha ya taalamu.
Ndio.
Na mara nyingi kutoka familia moja inapita kwa familia nyingine. Kama let's say imetoka kwa babu yangu inakuja kwa baba, kwa mimi na kwa mtoto. Sawa. Mara nyingi sasa mimi naweza kusema mimi ni carrier Wa ile kipande kama imechoharibika, lakini pia na kipande ambapo kiko zuri, na ndio maana sina ugonjwa huu, lakini mtoto wangu amepata vipande viwili zote ambapo imeharibika.
Kachukua kwa baba, kachukua kwa mama.
So haya ni tatizo la vinasaba yenyewe. Sawa. Tukiongea kuhusu changamoto za matibabu yenyewe. Kwanza gharama ya matibabu.
Samahani Dr.
Yes.
Moizi.
Yes.
Kwa hiyo hapa kama tunaorodhesha basi haya magonjwa, tunafahamu wengi, tunauelewa kwamba sickle cell inaingia huku.
Yes. Yes. Yes, definitely.
Haya, tuchukue ugonjwa ambao unamkabili mtoto binti yako, huo unaitwaje?
Yes.
Yaani nataka tupate orodha ya hayo magonjwa ya vinasaba.
Ile okay. Kuna sickle cell ambapo ni aina ya kwanza. Kuna spinal muscular atrophy ambapo mtoto wangu anayo.
Ehe.
Spinal muscular atrophy ni pia ina tatizo, ipo kwenye vinasaba, na kwa sababu hana ile kuna kipande ile nilisema gene, hana ile gene ya kutengeneza ma proteins ya kuimarisha misuli yake. Na sasa hivi mpaka sasa hivi mtoto wangu hawezi meza chakula, anatumia mrija, upumuaji yake ina shida, na amelazwa ICU mara 3 kwa sababu upumuaji sio nzuri. Mara nyingi akimeza chakula inaingia kwenye mipafu, tayari tunapata pneumonia.
Yes.
Na mara 3 nimeingia kwenye ICU na mtoto wangu. So changamoto ni kwamba gharama ni kubwa wa matibabu ya watoto kama haya. Cha kwanza hii. Cha pili, matibabu yenyewe haipo au ni gharama kubwa kwa Watanzania au kwa Afrika. Kama mtoto wangu for example, kuna dawa moja ipo itamtibu kabisa, lakini gharama yake ni milioni 1.8 dollars, ambapo ni sawa sawa na bilioni 4 kwa Kitanzania.
Bilioni 4.
Bilioni 4. So hii yenyewe ni changamoto ya kwanza.
Ndio.
Hiyo ni kwa sababu tuna ukosekano ya utafiti ya ugonjwa huu kwenye Tanzania. Ndio maana tunategemea wazungu watusaidie.
Sasa.
Hii dawa imetoka Switzerland hiyo. Na kwa sasa hivi tunafanya michango kwa ajili ya dawa.
Okay.
Tumefika dola 900,000 na bado tunahitaji yani ilichobaki.
Sasa.
Okay.
Sisi tulianzisha campaign moja inaitwa 3,000 campaign.
Oh yeah.
Tumeiona hiyo.
Na watu wote walichangia 3,000, 5,000, wengine 10,000 na walitusaidia sana. Ndio maana tumefika dola 900,000.
Ambako mmefika.
900,000. Sawa.
So kama mtu anaona ile buku yake haina nguvu, basi anipigie mimi simu.
Wow.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kabla hatujafika huko, mi naomba tu ufafanue huu ugonjwa vizuri sana, huu wa spinal muscular atrophy.
Yes. Sawa. Atrophy. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo mtu afahamu labda dalili zake.
So tuseme kwanza spinal ni uti la mgongo.
Ehe. Ndio.
Muscle ni misuli, na atrophy ni kwamba yani imeoza.
Misuli
So misuli yake inaoza kwa sababu hana zile proteins
Oh.
za kuimarisha imara.
ambapo inasaidia misuli iwe na imara. So pale misuli yote ya binadamu, yani ya kumeza, ya kupumua, ya kutembea, ina changamoto. Na hapo pia hawezi kutembea, hawezi kutambaa pia. Ile kichwa pia, yani ukimweka kwenye tumbo lake, kichwa pia inaenda chini, hawezi kuikaza kichwa chake hiyo lani hapa.
Oh. Ndio.
Yeah, shingo chake yani haijakaza bado. So hayo ndio changamoto za ugonjwa huu.
Sawa, na umesema protini.
Yeah.
Protini. Tunajua labda protini inapatikana kwenye ulaji wa vyakula mbalimbali.
Yeah.
Sasa unaposema labda ukosefu sijui wa protini, yani inakuwaje? Hapo kidogo tusaidie kufafanua.
Sa binadamu, yani kila kitu hata mikono, yani hiyo misuli yenyewe ni protein tuseme. Protein ni kama vipande vipande inaunganishwa ili iwe something kama misuli. So hiyo ndio naimaanisha kama nikisema proteins. Yeah.
Kwa hiyo ulaji wa vyakula peke yake haujatosha kumjengea mtoto misuli kuwa imara.
Yeah. Ndio, yeah.
Okay.
Kuna special proteins, tuseme special proteins inamaanisha kwamba hiyo proteins ukiwa nacho Sawa, mishipa ya fahamu pia inakuwa vizuri, iwa inakuwa na imara, na pia mishipa ya fahamu ile ambapo inaingia kwenye misuli pia inasaidia tena. Kwa sababu ya hiyo ukosekano ya proteins, huyu mtoto wangu misuli yake haina imara.
Okay.
Yeah.
Na kwa sababu umesema ni ugonjwa wa kijenetiki.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwenye kujenga tu uelewa. Kwa hiyo mwanadamu anapozaliwa, mbali na protini inayopatikana kwenye vyakula, na mtu anazaliwa akiwa na protini yake hiyo maalum ndio ambayo inaimarisha hiyo.
Naimarisha hiyo.
Okay. Sawa.
Tuangalie maradhi mengine sasa ambayo maana ameainisha mawili, hiyo sickle cell na huo ambao binti yake anaugua.
Na
Mengine labda kwa ajili ya faida ya msikilizaji anayesikiliza.
Sawa. Afu tutarudi kwako Asha kwa sababu nimejua una swali.
Mengine yapo, yani kwamba wengine kama for example tuseme, sijui neno kwenye Kiswahili, lakini Down syndrome.
Yes.
Mtoto anakuwa anachelewa kujifunza mambo.
Unaifahamu Down syndrome? Yeah. Hawa pia ni wagonjwa wa kigenetic.
Okay.
Kala afu kuna vingine vipo nyingi sana. Sasa hivi sikumbuki, lakini hayo ni yani wa kawaida. Sickle cell hiyo, spinal muscular atrophy sasa hivi pia yani inapata yani awareness kutoka media na media duniani zote. Yani BBC wametangaza hiyo, CNN wametangaza hiyo. So wapo yani nchi mbalimbali hii ugonjwa upo. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Asha, ulikuwa na swali.
Alisema mwanzoni wakati anasema wagonjwa wako kwa uchache ndio maana wanadharauliwa. Kwa uchache kwa kiasi gani? Nchini Tanzania labda kuna wagonjwa wangapi wa haya magonjwa adimu?
Utafiti hamna. So hatuwezi kujua. Hata vipimo yenyewe, vipimo ya hiyo genetic test tuseme, ina gharama 600,000. Je, kwa Mtanzania wa kawaida ambapo anatoka Temeke anafika Muhimbili atajiweza kulipa hiyo gharama?
Kwa hapo pia kuna changamoto ya utambuzi ya magonjwa yenyewe sasa.
Ndio. Utafiti ipo, lakini yani kama vile wamejianza tu. Ipo Muhimbili kuna research lab tunaita utafiti ipo inafanyikiwa, lakini bado yani vile hatujui, hatujui.
Sio, hauna taarifa kamili.
Yani kama Mtanzania akipata ugonjwa huu anaenda wapi? Pale ndio vile hujui kabisa. Unaanza kugoogle na kila ukigoogle jibu inatoka saratani.
Yes.
Umewahi kuona hiyo?
Oh, yeah.
Ipo, yeah.
Hata ukigoogle yani mafua itatoka mwisho saratani.
Saratani.
So yeah, haya ndio
Yeah.
Na hii bei ya shilingi 600,000 kipimo ni hapa nyumbani ama ni nje ya nchi?
changamoto.
Hiyo ni Muhimbili, nje ya nchi.
Nje ya nchi. Yani inapelekwa nje ya nchi.
Ile sample.
Si haifanyikiwi hapa kwa sababu hatuna research lab nzuri au hatuna lab ambapo ina uwezo wa kufanya hizi vipimo.
Kwa hiyo tukirudi kwa kesi yako Dr. Moiz, kwa hiyo iliwalazimu nyinyi pia vipimo vya mtoto wenu, binti yenu, kwenda mkavichukue nje ya nchi.
Yes. Yeah. Tukaenda kwanza kwa daktari wa hapa, akatuambia, akatushauri kwamba hiyo vipimo haipo hapa na kama unataka itafanyikiwa India. So tukasema okay, sisi tuna trip India, tutaenda na mtoto wetu. Tukafika pale India, daktari wa India akamwona mtoto wangu akasema vipimo viwili tu, hiyo ya kigenetic na kuna kingine. Hiyo ya genetic ikatoka baada ya mwezi moja na tukagundua kwamba ana hiyo shida.
Yeah.
So yani kwanza yani sielewi kwa sababu ukienda Dubai, ukienda let's say Switzerland, hiyo kipimo yenyewe inachukua siku 10. India yenyewe inachukua mwezi moja. Ikifika hapa majibu mwezi miwili tayari.
Miwili ndio.
So umekosa ile muda wa mwezi miwili. Na hii tatizo la mtoto wangu tuseme ni inaendelea. Yaani sisi ambacho tunafanya sasa hivi tumeisimamisha ile tatizo lake kwa kutumia dawa.
Nisiendelee.
Kuna aina tatu za dawa tunatumia. Hiyo dawa ambapo naitumia mimi kwa mtoto wangu ni chupa moja inauzwa dola 7,000. Na hiyo wazungu wanasema okay, ukinunua moja unapata bure tatu. So inamaanisha ile 7,000 napata chupa 4 na anatumia kila chupa anatumia kwa miezi miwili. So kama miezi 4 tunapata okay nafuu kwamba tumeshatumia dawa yake. Lakini akikua uzito ikiongezeka, gharama ya dawa itaongezeka.
Inaongezeka.
Hapa Tanzania hatuna hata program yoyote ambapo inasaidia Mtanzania mwenzake kwamba okay, hiyo ni chupa ina gharama kubwa, basi utapewa bure.
Lakini Kenya ipo hiyo hiyo. So najiuliza kwa nini sasa hakuna hata taasisi ambapo inatusaidia wala organization yoyote nyingine.
Sema nadhani inakuwa ni ngumu labda kuwepo kwa taasisi kwa sababu kama ambavyo ulitangulia kusema ni magonjwa nadra, bado ule ufahamu katika jamii na taasisi mbalimbali ambazo tunaona kwa mfano zingine zinashughulika na masuala ya magonjwa ya saratani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu ni maradhi ambayo yanatambulika katika jamii na tafiti zake zipo kwa uwazi, tofauti na haya maradhi nadra. Sasa ndio maana naona hata inakuwa ni ngumu kwa taasisi sasa, lakini kwa kuwa watu kama nyinyi mpo na
Yeah.
Mnahamasisha.
mnazungumza, nadhani sasa kuna watu na wao watainuka na watasema la, kumbe kuna kitu kama hichi. Sasa hebu tuangalie ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya ili kuleta msaada kwa wale ambao wako katika hali mbaya na wanaugua maradhi kama hayo ambayo umeyasema.
Kweli.
Sawa, Dokta, tutakaporejea nitatamani kusikia wakati sasa mtoto ameshazaliwa, mlivyokuwa mnaanza kumonita ukuaji wake, kitu gani kikaja kikawashtua mkaona mbona kama sio yule mtoto wetu wa kwanza, kwa sababu huyu anayeugua si ni mtoto wenu wa pili. Mbona sio kama yule mtoto wetu wa kwanza? Yani utuambie hiyo experience mlioipitia hapo na mlianza kuona dalili gani kwamba mtoto hayuko sawa. Ya, na msikilizaji, sisi kama Mamamia kadhalika tunasimama pamoja na Dr. Moez Adamji na mke wake na familia yake kwa ujumla kwenye kuendelea kuhamasisha hii kampeni ya F3. Tunaendelea kuihamasisha, kwa hiyo tutataja na nambari za simu ama Asha, kwa sababu ni uhitaji tu wakati huu yes, wakati anaendelea kutuelimisha juu ya huu ugonjwa, hebu tutaje nambari za simu kwa msikilizaji yeyote atakayeguswa kuchangia chochote, ama ni lazima anzie 3,000,
Tungeanza tu nafikiri sasa hivi wakati bado tuko kwenye kipindi.
Yaani chochote
Chochote alichokuwa
chochote
anachoweza.
nacho.
alichokuwa nacho.
Yeah.
Sawa, basi chochote ulichobarikiwa.
Mtanzania ulioguswa, chochote ulichokuwa nacho kitasaidia kuokoa maisha ya mtoto wetu.
Yes, ndio
Nambari ni hii hapa, ni ya Voda, namba ni 0753
0753 91 96 61.
91 96 61. Naomba nirudie, namba ni 0753
Ndio 0753 91 96 61.
91 96 61. Jina litatoka Sakina Shabir Hussein. Shabir ni SHAB2IR.
Okay.
Sakina Shabir Hussein, na tutairudia tena baadaye, ni ya M-Pesa.
Ya, kabisa.
Tafadhali ulichojaliwa toa ni moyo.
Tufanye. Ya. Na kwa kweli tuwapongeze, mmejitahidi kufanya mlikofanya ya
Yeah.
Watanzania wamefanya vyema.
Watanzania kwa kweli, ila tunaomba sasa, kwa sababu dokta amekuja kupitia Mamamia, hebu na sisi tuonyeshe nguvu yetu kiweze kupatikana hicho ili mtoto aweze kupona. Tuko na Dr. Moez Adamji, yeye ni mhamasishaji wa magonjwa adimu, magonjwa ambayo ni nadra, hayatokei kwa watu wengi. Na umesikia hapa kati anazungumza mwanzo, anasema hii inasababisha sasa, yani yanadharaulika mpaka kwa madaktari wenyewe wanakuwa wanayachukulia poa. Sasa kama daktari akichukulia poa, je, mie Mtanzania wa huko chini ndo nitajua? Kwa hiyo kutokana na changamoto ambayo anapitia binti yake ya ugonjwa wa spinal muscular atrophy, amejikuta akiwa mhamasishaji sasa wa haya magonjwa adimu, japo na yeye ni daktari wa magonjwa ya dharura.
Adimu.
Sasa tulitaja nambari ya simu mwanzo kwa sababu sasa hivi wako kwenye kampeni F3 ya kusaidia kupatikana kwa kiwango cha pesa ambacho itasaidia kupatiwa matibabu kwa binti yake. Atakutajia jina lake, binti yake hajamtaja jina bado, kwa hivyo tutafika huko, lakini kwa sasa turudie tena kutaja nambari ya simu. Asha,
Sawa. Chochote ulichokuwa nacho Mtanzania ulichojaliwa.
karibu kuchangia.
Hata 500 wewe tuma, Mungu atakubariki sana kwa sababu tunasimama pamoja. Tanzania sisi wote ni ndugu.
Ndio
Nambari ya kutuma ni hii moja, 0753
0753 91 96 61.
91 96 61. Naomba nirudie hiyo namba 0753
0753 91 96 61.
91 96 61. Ni M-Pesa hiyo, na jina litatoka Sakina Shabir Hussein.
Asante sana.
Na mimi baadaye nitaipost kwenye page yangu pale.
Okay.
Kwa kama utakosa sasa hivi basi kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale utakutana na hii namba.
Sawa sawa.
Tafadhali ulichojaliwa chochote Yeah.
Tuchangie. Ndio Dr. Moise, tunarejea tena kwako. Niliacha swali wakati ndo mtoto amezaliwa na ukuaji unaendelea, na kwa sababu ugonjwa ndo haufahamiki, labda kwa sababu sijui daktari ulikuwa unaijua hii spinal muscular atrophy, ulikuwa unaijua wewe mwenyewe daktari, ulikuwa hujui? Kwa hiyo hebu tupe experience ulipoanza kuona mtoto mbona kama hali sio ya kawaida, ilikuwaje kuwaje?
Yaani kwenye mwezi wa 4 au 5
Toka kuzaliwa kwake.
Yeah, ndio tumeanza kuona kwamba kila tukimpeleka kwa ajili ya michango, ile mchango
Chanjo zile,
Chanjo, chanjo.
Sorry, my Swanglish.
Ndio, maana kusema chango ni kitu kingine kabisa.
Yeah, chanjo.
Ni chanjo ndio.
Yeah. So yani kama vile miguu ilikuwa imelegea vile, no, mtoto wa kawaida analia, anaanza kusogeza miguu,
Ndio anakataa sindano nini.
Lakini huyu amekuwa mpole na yani miguu.
Hamna reaction yoyote.
Yes. So nesi ndio hapa ameniambia kwamba jamani, mpelekeni kwa daktari wa watoto, huyu ana shida. Na waza kwamba ana shida. So nikamdharau kwanza sababu unajua kuna ile mvutano kwa daktari na nesi. Nesi anajua nini bwana?
We daktari.
Mimi ni daktari. Lakini nikasema no, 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 no. Manesi ndio wamenifundisha, labda huyu mama anajua. Alitoka hospitali ya Saifi naona. So nikasema okay, ngoja niende kwa daktari wa watoto. Nikaenda na daktari kweli akaniambia kuna tatizo hapa. Yaani mtoto wako hajachangamka na pia misuli haijakaza kivile. So hapa unatakiwa ufanye vipimo. Na vipimo hapa hatuna, itapelekwa India. So tukaamua basi tuende tu India. Na tukaenda India na tukafanya hizi vipimo na tukapata majibu.
Kuna kitu nataka nijifunze. Kwa nini mlikuwa hamjastukia chochote kwamba mtoto hayuko sawa?
Kwa sababu mara nyingi inakuwa kama mtoto hataonesha udalili yoyote mpaka mwezi wa 4 hivi, kukaribia 5 ndio tumeanza kujua, kwa sababu hapa ndio tumeona okay, hapa ndio tumeona kwamba kwa nini hajakaza shingo, kwa nini haja.
Tumeanza kushtuka.
Unajua kama mtu anakuambia pale ndio unapata mwanga kidogo, unaona okay, hapa ndio shida.
Unashtuka.
Ndio hiyo ndio ilitokea.
Ndio maana mtu anakuambia mbona ana miezi 4 na shingo yake haijakaza?
Yeah, hivi.
Ana miezi 4 mbona hakazi kukaa?
Pale tulikuwa naenda India, pale ndio anafanya hivi kwa shingo wake. So pale wale nani watu wananiambia hebu angalia shingo yake, angalia shingo yake. Ndio hapa tukagundua kwamba kweli kuna tatizo sasa.
Lakini kunyonya alikuwa ananyonya kawaida, kupata haja ndogo na kubwa.
Yeah. Yeah, kunyonya ananyonya kawaida. Yeah. Kila kitu ilikuwa sawa mpaka mwezi wa 4 kuendelea sasa tukaanza kuona dalili.
Okay.
Yeah.
Okay, mbali na viungo kutengemaa, kitu gani kingine mlikuwa mnakiona?
Yaani kwamba alikuwa anatoa mate nyingi, ala ile mate hata hawezi kuimeza. Mimi na wewe tunaweza kumeza mate, lakini yeye alikuwa anashindwa kufanya hivi.
Na meza.
So mate kinakaa hapa na anaanza kukoroma, anaanza kupumua vibaya kwa sababu ile mate inamsumbua. Inaenda kwenye pua. So haya ndio tatizo tuliona sisi. Na vile vile tuliona kwamba hawezi kukaa, hawezi kutambaa, hata sauti yake ndogo.
Ndogo kwa maana ipi?
Akilia
Yaani akilia hatoi sauti kama ile mtoto wa
watoto wengine.
Kama ile mpaka mtaa wa saba huko wanasikia.
kawaida. Mimi nilifikiri basi Mungu amenisaidia, unajua yani kwamba mtoto wa kwanza ndio yani alikuwa analia kila saa. So huyu mpole tukaona basi yani yeah, lakini hiyo ndio ilikuwa tatizo yenyewe.
Afadhali tumepata mpole.
Kwa hiyo ile mtoto wa kwanza ulikuwa unakesha wewe na mke wako kubembeleza.
Yeah. Yeah. Mtoto wa kwanza mara nyingi ni project child.
Yaani unafanya kila kitu kumfanyia, unambembeleza, unamfanyia, lakini sasa huyo wa pili yeah, sasa una experience kidogo.
Unakuja na experience ya kutosha.
Yeah.
Unajua kwamba hapa analia ni usingizi. Lakini sasa anakuwa kulia kwake sio kwamba ni njaa,
Ndio. Yeah.
Yusta, hata hawakusikia Watanzania na wanatamani.
ni usingizi.
Ndio, kuna kitu ulikuwa unaongea.
Yani nasema kwamba unajua, yani unapokuwa kwenye ulezi wa mtoto, kwa kadri unavyozidi kulea unajua kwamba hapa hii aina yake ya uliaji ni njaa, ama anataka asafishwe au anataka kulala. Lakini sasa kwa namna ambavyo anaeleza, yani mtoto na ule uliaji, yani sauti, yani kwamba siku zote tu analia hivyo kiunyonge, sauti ni ndogo. Mzazi kidogo lazima ikushtue kama ambavyo wao wanasema jinsi hali ilivyokuwa.
Yeah.
Well,
Ana umri gani kwa sasa?
miaka moja, yeah, mwaka moja na miezi 5.
Mwaka mmoja na kuna improvement yoyote labda? Maana umesema kuna dawa mnampa, ni kama mnausimamisha ugonjwa.
Yeah, improvement ipo, anaweza kukaa, lakini kama kile kadoli ile unamkalisha na kaa, ukimlalisha na lala.
Na shida.
Hiyo ndio mtoto wangu sasa hivi.
Hawezi kufanya vitu yeye mwenyewe, kwamba ajiamrishe kwamba sasa hivi nataka kukaa au nataka kulala.
Yeah. Yeah. Hawezi.
Lazima awe na msaada.
Hata unaweza kujua kama let's say amekaa pale anacheza na nani mchezo hivi toys.
Toy.
Toy iko hapa, let's say. Anasema ah, yani kwamba anamaanisha nipe, hawezi kuchukua. So pale ndio unaona jamani, Mungu kwa nini?
Oh. Oh yeah.
Inaumiza, pole sana.
Yeah, yeah.
Haya, Asha, tutaje tena nambari za simu. Tunasimama na Dr. Moise na binti yake anaitwa nani?
Nafisa.
Nafisa.
Nafisa. Ya, tunasimama na Dr. Moise na binti yake, patikani kiasi cha pesa kilichosalia ili sasa mtoto aweze kupatiwa matibabu. Nambari
Nambari ya simu ni hii moja ya Voda 0753
0753 91 96 61,
91 96 61. Nairudia 0753
0753 91 96 61.
91 96 61. Na jina litatoka Sakina Shabir Hussein.
Msikilizaji, tutarejea. Asha, Taja tena nambari za simu afu tutarudi kwa dokta kwa kumalizia.
Naam. Tuchange kwa wingi jamani, tumsaidie binti yetu Nafisa aweze kupata matibabu. Nambari ya kutuma pesa ni hii ya Voda 0753
0753 91 96 61,
91 96 61. Narudia 0753 91 96 61.
0753 91 96 61.
Na jina litatoka Sakina Shabir Hussein, chochote ulichojaliwa.
Naam.
Sawa, Dr. Moise Adamji, kutokana sasa na uzoefu ambao umeupitia baada ya binti kuugua huu ugonjwa, nadhani kuna vitu unatamani yani visikike vifike, yani kwa uongozi wa serikali useme, labda kwa familia useme, ya Wizara ya Afya.
Wizara ya Afya iweke kipaumbele gani?
Ehe, karibu wizara sijui na Mama Gwajima aingi kweli hapa maendeleo ya jamii na ustawi.
Mama Umi.
Hapo ni umi.
Kuna Umi Mwalimu eh?
Wizara ya Afya.
Nataka niseme tu kwamba kwanza utafiti ifanyikiwe wa ziada kwa ajili ya ugonjwa wa adimu. Yaani tunahitaji utafiti kwanza ili tujue namna ya kusaidia, dawa gani inafanya kazi vizuri kuliko, kwa sababu hiyo population ya tunachoamini ni population wa wazungu, sio wa sisi wa Tanzania.
Yes.
So dawa ambapo naitumia kwa mtoto wangu sio dawa ya imechukua nani, utafiti haijafanikiwa Tanzania, so hatujui kama dawa inafanya kazi kwa Mtanzania.
Wa Tanzania.
Yeah.
Shughuli.
So hiyo kwanza tunahitaji. Cha pili, msaada wa serikali. Serikali wawe na mfuko ambapo itasaidia utafiti yenyewe, kwa sababu kila nchi kama Brazil wanafanya hivi. Ukitaka ile dawa, hiyo dawa yangu ile wa milioni $1.8, wanatoa dola 500,000 na wewe unatoa dola ilichobaki.
Nusu wa nusu.
Government na amini serikali inaweza kufanya hivi kwa sababu
Yes.
Sawa sawa.
ugonjwa yenyewe ni nadra, moja tu ametokea kutoka ni Watanzania wote hawa, so kwa nini hatuwezi kusaidiwa?
Milioni zaidi ya milioni 60.
Oh yeah, ni kweli.
Umeona, yani nina set example pia kwamba serikali inaangalia watu wake. So hiyo ni yani kwamba maombi yangu naomba yani kwamba Kuomba sio, yani ni kazi gumu kufanya kwa binadamu, yani ukiomba kwa binadamu, kuomba kwa Mungu sawa, una kila lakini kuomba kwa binadamu ni ngumu sana.
Ni rahisi, ni kweli. Kuna wepesi fulani na kuelewa.
Lakini bado naomba kwamba naomba unisikilize, tuelewe hilo tatizo, kwa sababu mnajua imesha kufika, mnafahamu hiyo, serikali inafahamu tatizo langu. So ifanyiwe kazi kwa utafiti tu. Mimi sitaki hela ya serikali, mimi nataka tu support yao, kwamba dawa ikifika haina shida, inafika, watu wanaisimamia vizuri, TMDA au taasisi mbalimbali ambapo zinahusiana na dawa kukuja nchini ya maybe USA kutoka Tanzania, nchini inatoka USA inakuja Tanzania.
Ndio.
Kuna taasisi mbalimbali kama za TMDA na nini wanasimamia hiyo dawa, basi waisimamie vizuri, wanipatie hiyo dawa, au waongee na kampuni yenyewe na wanipatie dawa.
Sawa sawa.
Mi nataka dawa tu, mi sitaki hela ya mtu. Na hiyo hela nakwambia, kama mtoto wangu hapati dawa nairudisha, kwa sababu hii hela kwangu mimi ni haramu, sio nzuri. Haya ndio basi maombi yangu.
Yeah. Sawa dokta, tutaje nambari za simu.
Tulifanikishe hili jamani, binti yetu aweze kupata matibabu. Chochote ulichojaliwa Mtanzania. Nambari ni hii hapa ya Voda 0753
0753 91 96 61.
91 96 61. Namba ni 0753
0753 91 96 61.
91 96 61 na jina litatoka Sakina Shabir Hussein.
Sawa dokta, tutamweka mtoto kwenye maombi ya, lakini Mungu aendelee kuwatia nguvu
Asante sana, tunashukuru sana.
Yeah.
ya, nami na sisi kama Mamamia tutakuwa tumefanya sehemu yetu kwa binti yetu Nasifa.
Nafisa.
Nafisa.
Nafisa ya, msivunjike moyo, Mungu
Yeah.
Asante, asante Rita, Yustana, Asha, tunashukuru sana,
yupo. Asha, thank you so much. Yeah, na kwa lolote tutaendelea kujuzana.
asante sana.
Yeah.